Komoni
Dadu,
mwana wa mfalme, na kuona uko malangoni pangu, kuna jambo linakusumbua linahitaji utatuzi wangu.
Mganga Ndele. Hakuna shida tofauti na zile zile za kujirudia rudia, lakini natamani kujua kidogo. Majanga ambayo yanatokea ni yamekuwa yana mwendelezo, lakini natamani kufahamu hitimisho ya haya yote ni nini na lini yataisha.
Daniel mwana wa mfalme, hili jambo liko wazi kabisa. Kadiri mnavyochelewa kufanya maamuzi, basi watu wengi wataendelea kufa katika ardhi hii ya kijiji cha Itumbi.
Maamuzi? Ala, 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 ala. Aha, kumbe maamuzi. Wewe unazungumzia maamuzi gani wakati vifo ambavyo vinatokea hapa vingine wewe ndio sababu? Mganga Ndele, au upo kwenye jitihada za kutimiza maneno yako ya kwamba atakufa wote kijijini, utabaki wewe na ndege?
Daniel mwana wa mfalme, unataka kusema kitu gani?
Ala, wewe hai
Danieli mwana wa mfalme, ani nigangandere amambo gavala wolo wolo ambuli lumai ajilupina mbungo mbaulole simbombo shavambomba inzaga khaya.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni
Dadu.
Dani mwanamfalme, naomba nikutake radhi.
Kwa nini Keli ndugu yangu?
Siku kadhaa hapo nyuma kuna kauli nadhani niliongea haukuipenda, ilikukwaza sana.
Keli, mi ni mtu wa kazi, lazima nifanye kazi. Kwenye ufalme lazima usiweke vitu moyoni.
Nashukuru sana mwanamfalme. Na mwanamfalme, nadhani turudi pale pale kuhusu dadako. Bado namhitaji, moyo wangu bado namhitaji sana, na mimi nakutegemea sana wewe zaidi kama mshawishi.
Unajua wanakwambia ndege wafananao huwa huruka pamoja. Nakumbuka mbali sana, tumekuwa pamoja, lazima tuyafanye mambo kwa umoja. Ondoa shaka ndugu yangu kabisa. Mimi kama kaka yake Chiwelu nitahakikisha wewe unampata.
Dani mwanamfalme, maneno yako ni ya kweli na naamini kwa sababu wewe ni mfalme Simba. Ukiunguruma tu hivi dadako anasikia mara moja. Nakutegemea.
Ondoa shaka, mimi nitafanya yale ambayo mimi nayapenda, nayafahamu unayoyapenda. Hilo halitanisumbua sana. Nitatumia nguvu kubwa sana kuiweka amani yako iwe na furaha.
Nitashukuru sana.
Mimi ni nyoka, tena nyoka anayeng'ata taratibu. Nitakuuma Dani mwana mfalme mpaka mwisho wako. Kama hivi unanichekea Dani mwana mfalme.
Hivi mama mdogo, unajua kitu chenye kimemua mama?
Ndiyo Su, unajua. Si mamako amekufa kwa ukame wa maji kijijini na chakula pia. Namaanisha mlikosa chakula na ndio maana alikufa.
Hapana mama mdogo, namfahamu mwenye alimuua mamangu. Nilimwona kwa macho yangu mawili.
Su, unataka kumaanisha mamako aliuliwa?
Ndiyo,
Ni nani aliyemuua mamako?
mganga Ndele. Nilienda kumwona wa mfalme kushtaki na sijaona hatua zozote zile zikichukuliwa juu yake.
Su, hebu nakuomba fanya kitu kimoja. Hizi taarifa usiongee kwa mtu yoyote. Mganga Ndele ni mtu hatari sana. Tena ukae kimya mwanangu, sawa eh? Su, kaa kimya, usimwambie mtu yoyote, sawa? Ukiendelea kuongea ongea, Mganga Ndele atakuua na wewe. Sio mtu mzuri kabisa.
Mama mdogo, kuzaliwa ni bahati na kufa ni wajibu. Binadamu wote waliozaliwa na wenyewe pia wanakufa, kwa hiyo siogopi kufa.
Su!
Komoni.
Dadu. We Wande wewe. Za kuadimika.
Kuadimika? Kivipi?
Tangu mpata kesi ya mauaji hapa kijijini hatukuoni. Yaani tangu ulipomuua tu Amina ukaamua kukimbia mazima.
Hapana. Mimi sikukimbia. Nilikopo huko kijijini kwa bibi yangu. Na hizo taarifa za kusema kwamba mimi nimemuua Amina sio za kweli. Ni taarifa ambazo zimesambaa kijijini za uongo.
Nani mwenyewe amekosa kazi ya kufanya kusambazia uongo wewe? Hizo ni za kweli Wande. Usingekimbia. Wewe tunakujua vizuri sana na ulisema hautakuja kwenda kwa bibi yako. Wewe kwa bibi yako unaenda kutafuta nini kama sio uuaji?
Najua hakuna mtu kijijini ambaye anaweza kuniamini mimi kwamba sijamuua Amina. Lakini kila mtu anaamini kwamba mimi nimemuua Amina. Lakini nataka nikwambie tu, hizo taarifa sio za kweli.
Sijui maana hata kubishana na wewe mimi siwezi.
Ila Wande, mbona umepauka sana? Inaonekana kwa bibi yako kuna maisha magumu.
Ha? Mimi mwenyewe ndo nakushangaa wewe hapo. Inawezekanaje mtu wa ufalmeni ukawa hivyo?
Achana na hizo habari za ufalme, mimi kule sipo tena.
Kwa nini?
Achana na hizo habari bwana, ni story ndefu.
Aya. Lakini wewe unaonekana kama mwanaume vile kwa jinsi ulivyochakaa.
Hivi Wande, huo muda ambao unatafakari kuniona mimi kama mwanaume, ungeutumia vizuri sana kuangalia jinsi gani utaweza kukabiliana na kesi ya mauaji iliyokukabili hapa kijijini. Wewe kamdomo wako katakuponza.
Lakini sio kwa ubaya.
Kama nini?
Dadu. Kidogori dogori kidogo wewe. Unasubutu vipi? Na umeanzeje anzeje kwenda kumwambia mwana wa mfalme mimi ndo niliomuua mama yako? Sasa endelea na kimdomo kimdomo chako, utaonja mchanga kama mama yako alivyoonja mchanga. Wewe kidogori dogori, mdomo mdomo, utakupoteza kama wengine wote walivyoenda kuonja mchanga. Basi na wewe kidogori dogori utaenda kuonja mchanga.
Mganga Ndele, wanaokuogopa ni hao wengine, lakini sio mimi. Hiki kijiji sio chako. Hauwezi kuwaua watu wenye unataka wewe. Umemuua mamangu, unataka nikae kimya? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hauna cha kunifanya. Kama unaweza kuniua niue.
Ani nigangandere imbaulolesi amambo shababomba. Uwanza cheze inzaga tucheze. Ani nigangandere imbaulolesi amambo shababomba amambo gabala wolo wolo. Sarikhaya.
Komoni.
Badu. Angela, naona uko na jungu. Unaenda kutafuta maji. Asa mbona unaenda kutafuta maji na jua lote hili? Kwa nini usisubiri jioni ifike ndio uende ukatafuta hayo maji?
Ndio Abigaili. Nenda saizi ndafika jioni, afu ndalala huko huko asubuhi. Ndakachokuwa nimpata chochote kidogo, hata nikipata tu maji ya nusu ndarudi.
Du, pole sana rafiki yangu.
Asante. Afadhali yenu nyie mnaoshinda kivulini.
Kimvulini wapi rafiki yangu? Kwanza tuachane na hayo. Vipi hivi katika matembezi tembezi yako huko haujaionana na Gumbwa?
Abigaili, wewe una udugu gani na Gumbwa? Au wamekutuma huko ufalmeni uje mkague Gumbwa?
Amna, sasa tunashindwa kwa hata kuuliziana jamani. Mimi tunamuulizia, si unajua tena ni muhimu sana kuulizia ulizia wanakijiji. Huenda hata ampata na tatizo huko. Maana ni siku ya pili sasa namtafuta. Sijaibahatika kumuona.
Na maswali yako bwana. Gumbwa nenda kamwangalie kwao. Na saizi hichi kijiji kilivyokuwa na uhaba wa wanaume, ndio wanatafuta zaidi kuliko hata wanawake. Ah, sasa mimi niende.
Ooh, ooh, oh, ah, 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 ah. Eh. Malkia wa kijiji.